Tumhuduma, tuna daktari tumemwajiri kwa kazi hii maalum, na si madaktari wengine tunafanya kazi nyuma yake. Kwa hiyo ukiondoka hapa, tukiwa hapa, kuanzia muda mfupi ujao baada ya muhadhara huu, mtu yeyote anayetaka kucheki afya yake kama alivyocheki yule mzee na kujua anaumwa nini kwa undani ya vipimo ambavyo hajawahi kufanyiwa tangu azaliwe, basi anaenda tu kwenye lile banda pale kwa utaratibu. Kina baba na kina mama, unafika pale unalipa 20,000 yako, unapewa kadi, unafanyiwa kipimo mwanzo mpaka mwisho, unapewa majibu, na ikibidi tunakuprintia majibu yako, tunakuruhusu nenda kwa daktari yoyote duniani kajibiwe, nenda ukasomewe majibu. Ukitaka tiba tunakupa hapo hapo, tena tiba zinazotokana na mimea isiyokuwa na madhara. Maana ukinywa ciprofloxacin ukakaa ukanywa metronidazole na dawa nyingine, athari yake inatibu, lakini wakati huo inaacha sumu. Sasa kuna dawa ambazo sumu yake ni ndogo kuliko madhara ya faida zake. Dawa pia tunaweza tukakupatia, tuseme inshallah. Wale wenye matatizo ya ganzi, sijui miguu, viuno, sijui imefikia mahala mambo yake haendi sawa, mtu mzima, mgongo huelewielewi, kichwa kinakusumbua muda mrefu, wewe umeshakunywa kunywa mikuyati na nini, wewe unatakiwa ujue kuna kitu kimepungua kwenye mwili. Tukikupa hicho dawa yake, kikiondoka hicho, wewe afya yako safi. Mashine hizi ndio unasikia rais, waziri mkuu, sijui mkurugenzi kaenda Ulaya kufanyiwa check up, ndio mashine zenyewe kama hizi wanazofanyia. Lakini bahati mbaya tu sisi zilichelewa kutufikia. Sasa kwa sababu kuna Waislamu wanatupenda, wakasema nyinyi vijana wa Kiislamu kafanyeni kazi ya Mungu, hizi mashine leteni pesa kidogo na nyinyi tunakuuzieni, nendeni mkafanye kazi ya Mungu, watibieni Waislamu kwa gharama nafuu. Kwa wale wanaoishi Dar es Salaam, zahanati yetu inapatikana Mbagala, na muda sio mrefu tutawagawia vipeperushi nyote, kila mtu apate muda wa kuona hospitali yetu inatibu nini. Katika hospitali yetu kitoa mbali hiki nilichokuonesha, tuna matibu wagonjwa wa matatizo ya kiharusi ndani ya siku 90. Hata kama alilala miezi mitatu atatembea mwenyewe inshallah ndani ya siku 90. Katika hospitali yetu tunaondoa sumu ulizokula ambazo katika mwili wako zimerundikana kweli kweli. Na lau ningelikuwa na beseni hapa, wallahi lazim sasa hivi ningemtoa amiri wakati sumu, angeikimbia miguu yake, angekimbia mwili wake, tungemnyonya mpaka damu kwenye mwili wake, tukaijaza kwenye bakuli na sumu tukaenda kuzimwaga. Sasa hivi amiri wakati tungemfanyia. Kama mnapinga hilo, leteni beseni na maji nimfanyie sasa hivi, wala sio maajabu hayo. Alafu uone Gongo la Mboto kwa nini nataka hospitali. Takbir! Wallahi hakuna wazo naliunga mkono mi kama hospitali. Na vipeperushi naomba vikachukuliwe vya kutosha, watu wagawiwe wapate kujua huyu Dr. Sulley na huyu mwenzake Dr. Haruna wanapatikana wapi. Tuna mashine maalum tunakufunga kwenye miguu yako taratibu kabisa, tunakufanyia usafi detoxing, tunakunyonya sumu mpaka za sigara uliovuta miaka 20 iliyopita. Sumu ya sigara utaikuta kwenye maji. Takbir. Kama ulikuwa mlevi alafu kaacha ukamrudia Mungu, tunaichukua sumu hiyo tunaitia kwenye maji. Kama ulikuwa wewe una tatizo la ugonjwa fulani, yani hakuna ugonjwa ambao sumu yake au dawa, drugs, madawa au chakula yamekuletea madhara, tunakupatia sumu hiyo, tunakuondoa mara moja, na ndani ya dakika 30 utaushuhudia mwili wako ukiwa salama na unatembea una nguvu ambayo hujawahi kuwa nayo wakati wowote. Takbir. Waislamu, kabla sijampima amiri hapa, wale watakaotaka kufanya vipimo baada ya hapa, hivi ndio vya bure vya watu hawa, tumefanya mfano ili tuwasaidie. Naomba niseme wale watakaotaka kufanya check up ya miili yao, badala ya kwenda kulipa kwenye hospitali 300,000 na alafu majibu yenyewe mpororo, basi wewe unalipa 20,000 tu, na kuanzia usiku huu tutakuwaoni mpaka saa 6 usiku, tutafunga, tutaanza tena saa 2 asubuhi mpaka Liamba, Mungu akipenda. Hospitali mobile clinic yetu iko hapo mbele kidogo, utaona ufundi uliomo na namna tunavyoweza kukuhudumia na kukutibu kwa dawa za kisasa, na tunakutibu kwa tiba za kisasa. Tuseme inshallah. Wangapi anasema Dr. Sulley, wallahi umefanya jambo la kukomboa Uislamu? Tuweke mkono juu.
Mwenyezi Mungu shuhudia mahala pa 300,000 na mimi ninawafanyia Waislamu 20,000. Shuhudia mimi na mwenzangu Dr. Haruna tunawapenda Waislamu kuboresha maisha yao. Mwenyezi Mungu tunajua kwamba afya ni neema. Lau Mwenyezi Mungu neema hii ya afya utawanyang'anya hawatakuabudu vizuri. Basi tunawatibu Mwenyezi Mungu wa kuabudu kwa afya nzuri na wapate na manufaa ya kutosha. Na Mwenyezi Mungu shuhudia kutupa sisi elimu, umewanufaisha Waislamu na Uislamu. Tushushe mikono, tushushe mikono. Waislamu, nataka nimalizie kitu kimoja sasa. Tuseme inshallah. Miwani ya macho ya nini? Kama mtu anaumwa macho mlete kwangu, tunampa dawa ndani ya miezi miwili anavua miwani. Kama unabisha si njoo. Labda hiyo macho yawe na ukungu, lakini kama hajatengeneza ile kiini cha ndani na hayana ukungu, ndani ya miezi miwili miwani unavua na utasoma mwenyewe live. Kwani kuna linaloshindikana kwa Mungu? We mwili wako uliumbwa huko salama, aliyeuharibu mwili wako mzungu. Yaani mzungu ndo kakuharibia mwili. We umeumbwa natural, mzungu kakuletea artificial. Badala ya kunywa togo akakuletea soda, badala ya kunywa maji natural ya bombani we kakuletea kwenye chupa kayatia makemikali. Badala ya kula juisi nzuri ambaye inatokana na embe umelikamua mwenyewe, mwenzako kakutilia katika boksi, we embe inakamuliwa inakaa miaka miwili haijaoza. Wakati embe kawaida yake juisi ukiikamua baada ya masaa mawili ishaoza, ishaanza kuchacha, inatoa harufu. Lakini kwenye boksi miaka miwili mzee inadunda tu, inabadilishiwa deti tu. Unakunywa sumu. Aliyekuharibu mwili we mzungu. Sasa tunashindana, mzungu hizbu sheitani, sisi hizbullah. Tuone nani atashinda. Tutashinda sisi tu. Hizbullah siku zote wanashinda. Hiyo miwani utavua wewe, nakupa treatment uvae miwani wewe. Ijitimai ijayo inshallah wewe miwani uvae mwezi wa 4 uvae miwani. Si utaona? Utaona ndio eh. Kwanza yenyewe ulikuwa una habari. Nikupe zawadi kakangu, ngoja nikupe zawadi. Wewe unazungumza sana hapa, kifua chako kinakohoa nini, unapata shida. Nakupa kitu zawadi, zawadi kidogo. Umeona hii? Umeiona hii? Hii zawadi nakupa sasa hivi zawadi eh? Hebu onja kidogo. Tamu sana. Alafu kunywa, alafu waambie watu unajisikiaje. Kunywa alafu waambie watu hicho kifua chako unakisikiaje.
Leo ameniacha mdomo wazi.
Ah, usije ukaona labda nafanya hivi. Njoo wewe, njoo, njoo, njoo uonje. Wewe hapo njoo, hata wewe njoo. Nakupa tu kitu kidogo. Alafu kunywa, alafu waambie watu najisikia nini. Hii hapa ni wakati. Onja. Yako usiogope. Alafu waambie watu kifua chako nakisikiaje. Ha? Yaani kama kuna ubaridi umepakwa kwenye kifua chako, ukinywa hii inakuwa kama umekunywa Vicks mara moja. Sasa sumu zote zinazotoka katika hewa zikaingia kwenye pua, unajua mavumbi. Angalia jua la asubuhi, kama kuna mwanga ndani unaingia, kama kuna tundu inapitisha mwanga wa jua, ukiangalia katika ule mwanga kuna vumbi unaliona linaruka, sawa? Lile vumbi unalipumua na linaingia na linajaa kwenye mapafu. Hii ndio dawa maalum imeandaliwa na Dr. Haruna. Mti huu unapatikana Tanzania, lakini dawa inatengenezwa Ulaya. Hii dawa kama unapata chupa zako tatu, yani ukiweka, ukishainywa ile breathing, wale wenye matatizo akilala anapumua kama anahema, mtu sijui ana asthma akitaka kulala apumui vizuri, matone yake sita tu, sita tu, atalala siku hiyo inshallah. Kuna mgonjwa wa asthma humu ndani, nimpe hii amalizie. Njoo wewe hapo, kishainuka yule pale, wengine kaeni. Wewe wafikiri nitawapa wote, itawezekana? Kama imekwisha, huyu hapa nimesema, wewe usije, huyu hapa. Takbir. Kama imebakia utakunywa, kama haijabakia nitakupa nyingine baadaye utaonja. Takbir, nenda tena ukakae. Hii ndio raha. Kwa hiyo tukiwa na hospitali za Kiislamu tutawaatendi Waislamu na kuwapa faida. Kwa sababu mimi ninapomwangalia Muislamu kwanza namwangalia Allah.
kwamba nikifanya magumashi yoyote katika kumtibu Allah ataniuliza siku ya Kiyama. Kwa hiyo nitakutibu kwa treatment za uhakika, nitakutazama kwa uhakika, nitahakikisha ulicholipia kinanufaisha mwili wako na sio naangalia faida yangu kwanza. Nimeeleweka vizuri Waislamu? Kwa hivyo nataka tufanye maendeleo ya kutosha. Mwaka 2007 nilikuwa kwenye Jitimai Zanzibar. Tulikuwa tuna harakati za kukusanya fedha pale, na mimi ndo nilichangisha. Amiri wakati nakumbuka tulikusanya kama milioni ngapi? 16, 26. Milioni 12. Mimi nilikusanya kwenye mkutano mmoja milioni 12 mwaka 2007. Niliuza kofia yangu kwa 500,000 na kalamu yangu kwa 250,000. Ah no, kalamu 500,000, kofia 250,000. Niliuza na nilizitoa pesa zile kwa lillahi, na wala sikuwaambia masheka sababu nimechangisha nyingi, nipeni milioni. Mwenyezi Mungu shahidi, kama walinipa na shahidi Mwenyezi Mungu. Hakuna nilichokuwa nakitafuta, ni radhi za Mwenyezi Mungu. Na wakati ule nilikuwa na maisha magumu, Mwenyezi Mungu anashuhudia, hata nyumba ya kulala sina. Lakini alhamdulillah, kimtumikia Mungu, Mungu anakutumikia bwana. Saizi alhamdulillah. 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 Mungu akikuruzuku kula, kulala na usafiri, mshukuru. Yaani baada ya hapo tena ukikufuru wewe unamtafuta Mungu ugomvi. Wewe una gari nzuri, una wake wazuri, una nyumba nzuri ya kulala, bado hutaki kuswali tu, una matatizo. Sasa hivi alhamdulillah, na wake wawili, gari mbili, nyumba mbili. Mashaallah. Alhamdulillah, raha sana. Alafu bi mdogo niko naye hapa hapa daktari. Bi mdogo daktari, bi mkubwa sikwambii kazi yake, bi mdogo daktari yuko hapa hapa. Unaniangalia mimi, nachoka hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ninachotaka niwaambie hivi sasa tutaingia katika kazi moja. Mimi nataka leo niuzindue rasmi mfuko wa ujenzi wa maandalizi ya ujenzi wa hospitali, na naanza na uchoraji wa ramani. Kwanza mnatakiwa mfahamu Waislamu, mimi ni mmoja wa watu wa kamati ya maandalizi ya ijtimai hii. Wiki yote hii iliyopita mimi nilikuwa nashinda hapa PTA, mimi, Amiri Ali na Amiri Mrisho, tulikuwa tunashinda hapa PTA. Jana mimi baada ya sala ya alfajiri tu nilikuwa hapa. Niliondoka hapa saa 6 kasoro, nikaenda kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Nilikuwa na ratiba kwa sababu pia niko katika kamati ya maafa ya mkoa. Nikaenda BAKWATA kule, tulikuwa na kazi fulani nikazifanya, nikatoka kule nikarudi hapa, nikaendelea na kazi zangu. Maana mimi nina kazi nyingi, tablighi mimi, BAKWATA mimi, muhadhiri wa Biblia mimi, kazi zote mimi nafanya. Lakini mimi napenda kutangaza dini ya Mungu kuliko kitu chochote. Ukikorofisha dini na kulamba hata wewe mwenyewe. Nimeeleweka sawa sawa? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kazi ambazo nipo nazo na nafahamu, na katika taasisi ambazo mimi naweza kuchukua dhamana kwamba zinafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, wallahi Markaz Tablighi wanafanya kazi kubwa. Ndio taasisi pekee kila mkoa walipokuwa wana kituo, basi watakuwa na shule pale, walau nasari na primary, walau. Hii ni kuonyesha kwamba wanajali swala la elimu. Leo wamefikia mahala wameamua kuchangisha fedha na kuwataka Waislamu tuwe na hospitali. Ni jambo muhimu kwa sababu ni aibu na ni matusi mwanamke akafunuliwa nguo na daktari mwanamume, mwanamke ambaye kavaa hijabu, jilibabi, kaweka na nikabu, anakuja huko na mumewe, mwili wake umejificha, akifika kwa daktari mbarobaro, muuni tu, mshenzi mmoja, hata kama tatizo alihitaji kumtazama tumbo, anamvua jilbabi amtazame utupu wake. Haya ni matusi, na Mwenyezi Mungu atatuuliza Waislamu ikiwa tutafanya jitihada kuwanusuru wanawake. Kuna wanamume watu wazima, wazee, ndugu zangu, maisha yao yanahitaji kusaidiwa. Mtu mzima mwili wake umejaa mvi, anakwenda kutazama utupu wake, na mtoto ambaye wa kike hajakomaa na nywele hajamalizia kuota kwenye kiwiliwili chake, anatazama utupu wa babu yake. Na Waislamu uwezo wa kufanya haya tunayo. Ikiwa tunatia nia ya dhati, uwezo tunao. Kama Tanzania Mungu ameturuzuku, Waislamu tuna uwezo mkubwa kuliko wasiokuwa Waislamu. Mimi nina ushahidi wa kutosha kwamba Waislamu nchi hii tuna uwezo mkubwa kuliko wasiokuwa Waislamu.
Kama unakwenda Ubungo bus terminal, maana dalili ya mvua mawingu, dalili ya neema ni zile ishara zinazoonyesha neema. Ukienda Ubungo bus terminal, kama kuna kampuni 20 za mabasi, 15 za Waislamu. Kuna watu wanamiliki mpaka basi 150 pale, ni Waislamu, basi 150 za mtu mmoja, 150. Hiyo habari nakwambia wewe una. Nataka nikwambieni, ukienda boti feri pale feri, ukiingia pale boti zilizopo pale feri, asilimia 99.999 za Waislamu. Juzi nimepanda boti moja natoka Zanzibar na kuja Dar es Salaam, imenunuliwa na Bakhresa. Ndio first ferry East Africa, ndio boti ya kwanza bora Afrika Mashariki. Yani hata Sepid haingii pale. Boti ya kufa mtu ya kisasa inatisha kama njaa. Maana ile boti si unaweza ukanunua watu kama mimi milioni 10 na ngapi. Mtu mmoja tu, boti ya kufa mtu. Lakini kuna Zakaria ana boti pale. Sikwambii kampuni ya ndege ambayo kwa sasa Afrika Mashariki inatingisha ni Precision Air. Ni kampuni ya Muislamu. Au hilo hamlijui? Msomali mwenyewe simjui jina lake, lakini wakati niko South Africa nimepewa hiyo taarifa, na wakati niko South Africa nimesafiria na hiyo ndege, ndege ambayo marufuku na ni haramu ndani ya ndege kunywa pombe. Unasikia raha, unakaa kwenye ndege unasikia raha, hakuna mtu kunywa ulevi, uko kwenye juu, we mtu bado uko juu, mahala penyewe pa balaa, tena unamchokola, maana ushafanya dhambi duniani hazikukutosha, unaenda kumfanyia huko kwa juu, si balaa hilo? Mimi nimetia nia na nawaomba Waislamu, sijaambiwa lakini nawaomba Waislamu, kisafiri safari na ndege, mahala inaweza kwenda Precision ni salama sana kwenu kwa sababu ya kukaa katika mazingira ya Kiislamu. Ndege zinazosafiri na pombe ni mbaya, kwa sababu mnaenda kule mkishuka, hiyo laana yake kubwa, mnahesabika walevi watupu, mmeanguka kwenye ndege, balaa lake litakuwaje? Kwa hiyo Waislamu, kitu pekee nawaomba tuhakikishe tunafanya jitihada. Wenzetu wa Mwanza wamelianza jambo hili. Mimi nimefurahi sana kusikia Dar es Salaam Markazi Gongo la Mboto. Namwahidi Mungu, sikuahidi ninyi, namwahidi Mungu kwamba jambo hili kila nitakapopata muda wa kulisapoti kwa nguvu zangu za maneno au nguvu zangu za vitendo, wallahi ladhimu nitafanya, Mwenyezi Mungu aifanye kuwa moja katika sadaka nilizoziwekeza katika maisha yangu juu ya hospitali hii. Na naomba Waislamu mfanye hilo. Mwanza pale wenzenu, taasisi zote za Kiislamu wameamua kuanzisha hospitali. Mimi binafsi nilichangisha milioni 3 swala ya dhuhuri msikiti wa Ijumaa. Mohamed Isa alichangisha milioni 16 swala ya Ijumaa. Mimi swala ya dhuhuri milioni 3, Mohamed Isa alichangisha milioni 16 swala ya Ijumaa, kama sio milioni 26 wakati mimi niko Bukoba. Kwa hiyo Waislamu, ninachotaka na sisi Dar es Salaam, Mwanza mji bado haiwezekani matajiri Mwanza waweze kuzidi matajiri wa hapa. Dar es Salaam kuna matajiri bwana. Dar es Salaam kuna watu wana gari mpaka wazijui gari zao. Siku moja nilikaa na mtu mmoja tukawa tunajiuliza, hivi huyu Bakhresa gari yake moja ikiibiwa mwenyewe anaijua? Hajui. Mimi naamini hajui. Au huyu Munifu au Oilcom hawa gari zao zikiibiwa anajua wale kweli? Hawajui wale. Sheikh Waarabu Mungu kawapa neema bwana. Neema kubwa. Mwenyezi Mungu awazidishie neema na awape moyo wa kuzitumia kwa ajili ya dini. Maana kuna mijitu ina roho mbaya inatamani mwenye hela awe John hivi Peter potelea mbali, ndio kishatupa Waislamu. Hata ukisusa Mungu ndio kishatupa, sasa itakuwa nini? Kwa hivyo Waislamu nakuombeni mjitolee kwa ajili ya Allah. Na leo tunauzindua mfuko wa uandishi wa ramani. Ramani inahitaji milioni 9. Ramani pekee yake inahitaji milioni 9. Usije ukafikiria kuchora ramani unachukua rula na karatasi tu unaenda kuchora. Haiwagi hivyo. Hizo ramani, ukisikia ramani maana yake ramani ndiyo msingi wa ujenzi. Mpaka idadi ya nondo inaandikwa kwenye ramani, mpaka idadi ya mifuko ya simenti inaandikwa kwenye ramani, mpaka idadi ya makopo ya rangi na ndoo zake zinaandikwa kwenye ramani. Yaani ramani inakupa maelezo mpaka misumari itakayotumika. Ramani.
Kwa hiyo usije ukafikiria ramani kitu kidogo kidogo tu, unafikiria kaile nyumba yako ya Mchikichini pale au kule Tandale au kule Mbagala Kimbangulile umeichora chora mwenyewe tu, ukijisikia kuongeza chumba pembeni unaongeza. Sio maana yake hiyo. Nyumba zetu sisi ukijisikia kuongeza chochote hata kama hapa eleweki unaongeza tu. Sasa hapa watalala kuku hapa. Nyoza nyumba haina ramani ya kuku mara ushawaingiza. Kwa hivyo Waislamu, hivi sasa nataka nitumie fursa hii kukusanya fedha kabla ya swala ya Isha, na naomba katika umma uliokusanyika hapa nikusanye milioni 9 zote leo biidhnillah. Na inawezekana. Faliyatanafasul mutanafisun, washindane wenye kuweza kushindana. Kuna watu weshahonga mpaka nyumba. We kwa nini usimhonge Mungu milioni 2, 3, 1, alafu Uislamu ukanusulika kupitia wewe? Kwa nini wewe usimhonge Mwenyezi Mungu? Hebu fikiri, ushaonga shilingi ngapi za vocha ulizowahi kuzinunua ukamnunulia mtu, na zile ulizonunua mwenyewe kuwapigia watu ngapi? Sasa hivi lazima tujue kama tushanunua vocha za kuwasiliana na watu. Leo tunatumia nafasi hii tunanunua vocha za kumpigia Subhanahu wa Ta'ala. Vocha ambayo naamini simu yake haikatiki mpaka siku utakaa kabrini, na hospitali itafanya kazi mpaka kiyama, mpaka siku ya mwisho hospitali hiyo kuvunjika ndio ukomo wa hesabu ya thawabu zako. Kama watu wanahamasishana kuhama katika mitandao vimeo kuingia kwenye mitandao mikubwa. Ipo kampuni moja ya simu huwa inaichora kampuni nyingine. Kampuni ziko mbili, kuna moja wana basi la DCM alafu ile tairi imekuwa pancha, alafu lile limu yake imepinda, kwa ikitembea inachechemea hivi. Alafu linakuja DCM jingine jipya sasa limebeba abiria, linawapita kama limesimama uwa. Si mmenielewa vizuri? Tangazo jingine la kampuni ya simu moja, watu kama 50 hivi wamekaa kwenye Volkswagen Beetle, mtu akakosa pa kusemea mpaka katoa shingo nje, maana hewa ndani haimtoshi, kaacha mwili ndani, shingo iko nje. Volkswagen Beetle ina abiria kama 50 hivi. Alafu kuna mbasi mmoja mkubwa unawasa una abiria kama 9 tu, alafu umesimama, alafu mtu mmoja anawaita namna hii. Sasa kama watu wanahamasishana kuhamia kwenye mitandao, sisi tuhamasishane kuhamia katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waislamu sasa hamieni katika kuitangaza dini ya Allah. Achaneni sasa na dunia, itazameni akhera. Maisha yanakwenda haya, waliokufa sio wajinga, wala tuliobaki sio tuna akili nyingi. Mwenyezi Mungu ametuacha ili iwe mtihani kwetu kama tutashukuru au tutakufuru kwa neema aliyotupa. Jambo la kwanza, kama hatutakuwa makini leo tunaweza tukalala makafiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukafiri, moja ya jambo linaloweza kutia ukafiri ni kuipinga Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema katika aya 157 ya Suratu Nisa, wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsurubu huyo Isa mwana wa Mariamu. Lakini leo usiku huu kuna watu wanauita mkesha wa mwaka mpya. Waislamu, haya ni maneno ya uongo yaliyopindukia mipaka. Leo ni siku ya mkesha ya mungu mpya wa kikafiri anayeitwa Janus. Januari, Februari, Machi, April, Mei, Juni, Julai, Agasti, Septemba, Oktoba, Novemba na Desemba. Haya yote ni majina ya miungu miongoni mwa majina ya miungu 366 ya kishirikina. Kwa hiyo ukisema Januari, maana yake umemtaja mungu wa Kigiriki na Kirumi anayeitwa Janus.
Januari ni neno linatokana na neno Janus, jina la mungu mwanamume wa Kirumi, kinyago mwenye sura mbili, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Anaabudiwa siku 31. Mungu huyu ana mke wake anaitwa Februata, ndio mwenye asili ya neno Februari ama anaitwa Februs, mungu mwanamke anayekwenda hedhi siku 3. Ndio maana Januari na siku 31, Februari na siku 28. 31 za Januari toa 28 za Februari, zinabakia 3. Mungu Februari haabudiwi kwa sababu anakwenda hedhi kama wanawake wengine. Kwa hiyo leo ni sikukuu ya Mungu mpya. Huyu ni Mungu wa kishirikina, na ndiyo maana dini isiyokuwa ya Kiislamu, ndugu zenu katika Adamu wa Kristo, leo hii usiku wanakuwa na mkesha wa ibada, wanasali misa. Misa maalumu inaitwa ya mwaka mpya. Misa hii ni misa ya kumshukuru Mungu Desemba ambaye wanaachana naye, wanamkaribisha Mungu mpya anaitwa Januari. Kwa hiyo ukisherekea kwa namna yoyote usiku huu, siku hii, maana yake na wewe unakubali kwamba Januari ni Mungu na ushampa mshirika Allah, na kitendo hicho ukifa na kufa kafiri. Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu, wale wanaotaka cha kulala mpaka saa 6 usiku kwa sababu ya mwaka mpya, leo mtamtafuta Mungu ugomvi, na hata baada ya ijitimai hii maisha yenu yaliyobaki, siku yoyote ukiinuka kushadadia mwaka wa Januari na Desemba, wewe tayari umemkaribisha Mungu mwingine, lakini kubwa zaidi umeipinga aya ya Qur'ani ya 157 katika surati Nisaa. Ukitaka kujua umeipingaje, sikiliza swali ninalouliza. Mwaka 1000, huu mwaka wa Kiislamu 1430 na ngapi? 1430 na ngapi? 1433. Mbele yake kuna herufi mbili, H, H, A na H. After hijra, after hijra, baada ya kuhama mtume kutoka Maka kwenda wapi?